Maendeleo yetu sisi wenyewe, wenye jawabu la maendeleo yetu ni sisi wenyewe. Nyie mmeonyesha, Wanakitelewasi mmeonyesha, Wanakata Rungemba mmeonyesha. Tukishirikiana, tukashikana mikono, tuna nguvu ya kubadilisha yote ambayo yanatusibu. Tunazo taasisi za elimu hapa, tuna chuo chetu cha maendeleo ya jamii, na angalia jina lake, kinaitwa Chuo cha Maendeleo ya Jamii. Ni nani? Ni sisi wenyewe, si ndio? Kwa kazi ya chuo hicho sio kutengeneza watu waenda kuajiriwa kule kwa maafisa maendeleo ya jamii, hiyo sawa, lakini hiyo haitoshi. Kubwa ni kuhamasisha jamii kwa kuanzia na jamii ambayo inawazunguka kujiletea maendeleo wenyewe, kutatua changamoto za maendeleo wenyewe, kufungua vifungo au mifuniko ya maendeleo ili maendeleo yaweze kuruka juu, yaweze kuibuka. Na nashukuru chuo chetu cha kubwa, tuendelee kuwatia hamasa, muendelee kuwa wenyewe wana lugha wanasema kuamsha ari. Hiyo ari ambayo mko nayo imeonyesha kupitia kote ambayo tumeenda. Maendeleo ni mchakato, msiridhike hapo mlipofika, muendelee kupambana.
Ndugu Katibu Mkuu, kijiji cha Kitelewasi tumebahatika kuwa karibu na Chuo cha Maendeleo ya Jamii Rungemba ambacho kipo chini ya wizara yako. Kiujumla, chuo hiki tunashirikiana nacho vizuri kuanzia mkuu wa chuo, watumishi na wanachuo kwa ujumla. Kutokana na ushirikiano tulionao kati ya kijiji na chuo, mnamo tarehe 8 mwezi wa 3 2015, mkuu wa chuo kwa kushirikiana na wanachuo kwa kuadhimisha siku ya wanawake duniani waliendesha harambee ya uchangiaji wa ujenzi wa zahanati yetu ya kijiji ambayo wananchi walianzisha kuijenga kwa nguvu zao kwa njia ya kujitolea. Harambee hiyo iliyoongozwa na wanachuo kwa ujasiri na weledi mkubwa, kijiji kimenufaika kwa kupata fedha taslimu na vifaa vya ujenzi. Vifaa vya ujenzi vilivyopatikana ni pamoja na ndoo za rangi 14, shata za madirisha, milango 16, saruji mifuko 50, masinki ya choo mawili, mbao za TNG PC 940 yani singboard, na fedha taslimu shilingi 2,337,000. Hivyo kufanya thamani kamili ya uchangiaji kuwa ni shilingi 9,330,500. Michango hiyo ilituwezesha kusukuma kuanza huduma mapema kabla ya muda tuliotarajia, hivyo kuweza kupunguza adha kubwa waliokuwa wakipata wakina mama wajawazito. Nafuata huduma hizo Mafinga hospitali.
Chuo cha Maendeleo ya Jamii Rungemba kikishirikiana na Chuo Kikuu cha SUA mwaka jana tulifanya utafiti juu ya hali ya chakula na lishe katika vijiji vitatu vya kata hii ya Rungemba. Vijiji hivyo ni Itimbo, Kitelewasi pamoja na Rungemba yenyewe. Matokeo ya utafiti huo yalionyesha ya kwamba pana changamoto kubwa katika upande wa lishe na pana shida kubwa ya udumavu pamoja na utapiamlo kwa asilimia 44 katika vijiji hivi vitatu vya Itimbo, Kitelewasi pamoja na Rungemba. Na baada ya kuwa utafiti huo umefanyika na ripoti ikaandikwa, kuna mapendekezo yaliyokuwa yametolewa. Moja kati ya mapendekezo yaliyokuwa yametolewa ni elimu juu ya unyonyeshaji iweze kufanyika vizuri sana kwa kina mama pamoja na kina baba ili waweze kuwasimamia kina mama ambao ni wazazi. Lakini uandaaji wa chakula pia ilionekana pia ni changamoto ya kwamba Virutubisho vingi sana vinapotea wanapokuwa katika maandalizi ya chakula. Kwa hiyo chuo kimechukua jukumu mwaka jana pamoja na mwaka huu, na tutafanya kwa miaka mitatu mfululizo tukitoa mafunzo. Kwa mwaka huu tulikuwa katika vitongoji vitatu, kitongoji cha Neema ambacho ndio hiki hapa tulicho hapa sasa hivi, na tulikuwa katika kitongoji cha Mtakuja, alafu na kitongoji.
Uwepo wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii una manufaa kwa jamii ya Kitelewasi, hususan shule ya msingi Mnyigumba na jamii kwa kushirikiana kuboresha miundombinu na huduma mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, shule haikuwa na jiko la kuandalia chakula cha wanafunzi. Kupitia harambee iliyoendeshwa na wanachuo na wadau mbalimbali waliweza kuchangia vifaa mbalimbali na jiko likajengwa na linatumika lile pale chini, lile pale.
Ili hapa.
Ili hapa hivi. Kupitia harambee hiyo matundu matano ya vyoo yalikarabatiwa na baadaye wanachuo walitoa elimu ya usafi wa mazingira. Kwa kweli tunashukuru sana, maana vyoo vyetu vilikuwa duni sana. Kwa hiyo kwa harambee yao watusaidia, kwa hiyo vyoo viko vizuri sasa hivi. Yaani sasa hivi kidogo angalau tunarekebisha. Kwa kushirikiana na wanajamii, chuo kiliendesha harambee ili kupata vifaa vifuatavyo. Tulipata sahani 280 kwa ajili ya chakula cha wanafunzi. Vile tukapata sufuria 2 kwa ajili ya kupikia chakula cha wanafunzi, na tukapata majaba mawili kwa ajili ya kuwekea maji ya kunywa wanafunzi. Chuo kilitoa nafasi ya mwalimu mmoja kushiriki mafunzo ya kilimo bora cha parachichi.
Nichukue nafasi hii ya kumshukuru Rais wetu John Pombe Magufuli kwa kusimamia haya manufaa yote tunayoyapata, tunapata kwa nguvu yake. Hawa ni wasimamizi, lakini mambo yote kutoka kule sasa yanatufikia hata sisi wananchi. Hiki ni kitu cha msingi, naomba tumpigie makofi na sisi wenyewe tujipigie makofi. Jamani, John Pombe Magufuli